Mbele yenu niko na mmoja kati ya washabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Nitapiga naye story, mtapata kufahamu ni vitu gani ambavyo nataka nimuulize. Brother, ni aje?
Tunamshukuru Mungu.
Kwa ambao kufahamu, labda ungejitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili 5000. It means mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wananifahamu kwa jina la Akili 5000. Yes.
Okay, mmesafiri kutoka Dar es Salaam, mmekuja mpaka hapa ugenini, mmeondoka na ushindi wa muhimu sana mzee. Kwa kuangalia tu haraka haraka, performance ya timu ikoje? Tumeona mna majeruhi wengi, lakini timu imebaki pale pale kwenye plan ambayo mlikuwa nayo.
Sisi tunajua tulikuwa tunacheza mpango wa pointi tatu muhimu. Na lakini kwa kikosi kikubwa tulichonacho, sisi mechi zetu za hivi vitimu vidogo vidogo tunavichukulia kama warm up ya kufanya kwa ajili ya kwenda kupambana kimataifa huko. Ya, kwa hiyo Dodoma Jiji nawapongeza sana, wamejitahidi sana kukaba, hawakutaka kufunguka kwa sababu walijua kwamba tukifunguka hapa tutakula goli nyingi kama alizokula mwenzetu ambaye ni mwenyeji wa hapa ambaye ametuazima uwanja. Yeah. Kwa hiyo wakaona bora kidogo wawe wanazuia zuia. Kwa hiyo baada ya kuwa wanazuia zuia kidogo wamepata adhabu ya pilipili mbili, sio mbaya, wanamshukuru Mungu hata hivyo. Najua Dodoma Jiji kufungwa kwao hawajaumia, wala hata Singida hawajaumia, lakini kuna mijitu huko Dar es Salaam ndo inaumia, inateseka, inaumia na migoli ya kibabe, ya kishujaa, alafu kinachowauma zaidi wanatamani hata kujinyonga ni unbeaten.
Unbeaten.
Yes.
Mko kileleni sasa hivi. Kwa kuangalia kwako tu, unaona ligi inaelekea wapi na nyie mnajiona sehemu gani? Kwa sababu mna michuano ya kimataifa inakuja, of course imefuzu kwenye shirikisho sasa hivi kwenye group stage, mnajiona sehemu gani?
Kwanza kabla sija kujibu swali lako, kuna habari nimezisikia kwamba kuna nchi moja ya Ulaya huko imetuma maaskari wake kuja kumuiba Mayele ili akacheze kwenye World Cup, kwenye timu yao ambayo inawakilisha nchi World Cup. Tunaomba waache huo mchezo, tumeshaujua. Tukimkosa Mayele hata sekunde moja hayupo Jangwani pale, tutawafuata huko huko kwao. Umenielewa vizuri? Kuanzia leo Mayele tutaanza kumlinda na mawe, mwenye panga, mwenye mkuki, mwenye mshale, yani na vifaru vya JWTZ tutavikodi kwa ajili ya kumlinda Mayele. Mipango yao tumeshaijua. Wametuma ma CNN kwamba waje Mayele akipita hivi na gari wanaikaba ile gari, helikopta inakuja inabeba gari, wanaondoka naye, anaenda kucheza kwenye timu yao ambayo inawakilisha World Cup. Kwa hiyo tumeshajua. Na kuanzia sasa Mayele hakuna kutoka ndani. Tumemjengea andaki, hawampati ng'o.
Haondoki.
Haondoki.
Na kumekuwa na tetesi za Faisal Salum Toto kujiunga na klabu ya Azam. Sijui umezisikia hizo?
Klabu gani ya Azam?
Klabu ya Azam.
Mimi siwajui Azam.
Azam ufahamu.
Mimi najua Azam Marine, najua Azam Lambalamba, unga nini. Sijui kama kuna klabu inaitwa Azam. Ndio kwanza nasikia kwako.
Hujawahi kusikia kabisa.
Sijawahi kuisikia kabisa. Au wanayanga mnaijua klabu inaitwa Azam? Hata haijulikani. Si tunaijua labda kama ataenda kujiunga, labda ni kujiunga kwao ni Zanzibar. Na zile boti zao ni nzuri sana kuendea Zanzibar. Labda hizo boti sawa, lakini kwenye klabu ya mpira haijulikani.
Haijulikani.
Haijulikani, maskini ya Mungu.